Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni.
Yesu,
Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
tuyaleta maisha yetu Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni.
leo,
Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Twasalia mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunalibariki jina lako, tunaliinua tena, maana wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetuwazia mema, ni Mungu uliye na uaminifu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu. Tuko mbele zako tena siku ya leo ambayo umetujalia. Baba, tunaomba toba mbele zako kupitia damu ya Yesu Kristo. Naomba Mungu tusamehe, naomba turehemu, naomba Mungu tutakase kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu uliye msaada wetu. Wewe ni Mungu uliye kimbilio letu. Wewe ni Mungu tunayekutegemea, tunayekutazama na kukuangalia wewe, Baba yetu na Mungu wetu. Umetupa nafasi nyingine tena ya kusogea tena mbele zako, Mungu wetu na Baba yetu, kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, maana ndani ya moyo wako Jehova liko jambo ambalo umekusudia kwenda kulitenda kwetu, nasi tunakuazimisha, tunakutukuza, tunakuinua Mungu wetu uliye hai katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, nakusihi na kukuomba Mtakase huyu mama, mtakase huyu baba, takasa binti, mtakase mtoto huyo, takasa kijana huyo, kwa ajili ya damu yako na neema yako Mungu iwe pamoja nasi. Tunayo haja ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kusikia na kupokea kutoka kwenye madhabahu yako. Wewe ni Mungu wetu uliye msaada wetu na kimbilio letu. Wewe ni Mungu wetu unayefahamu mahali tunapopitia, unafahamu familia zetu zinapita katika mazingira gani. Ndio maana Baba tumekuja kwako tukikuamini wewe peke yako ya kwamba Mungu unaweza yote, hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo gumu mbele zako. Ndio maana tunakutukuza, tunakuinua na kukubariki, e Mungu wetu uliye hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko tayari Mungu ukapate kumgusa kila mmoja katika ibada ya siku ya leo tena ambayo umetupatia. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Sema: Bwana Yesu, ninakutukuza kwa siku ya leo tena ambayo umenipatia nafasi ya kusogea mbele zako. Ninakuamini Mungu ya kwamba moyoni mwako unalo jambo la kutenda kwangu. Ninayaruhusu mapenzi yako yatimie kwangu katika ibada ya siku ya leo. Kwa jina la Baba ninaomba na kuamini, amen. Pigie makofi Yesu Kristo. Na uweze kuketi. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu tena ambaye amenipa nafasi mimi pamoja nawe kuungana tena katika ibada ya siku ya leo tena. Haleluya. Tunaendelea na somo letu katika siku zetu za maombi. Leo ni siku yetu ya tatu ya maombi, lakini bado tunaendelea na somo linalosema msingi wa mwaka mpya wa 2021 ili kusudi la Mungu litimie kwako. Msingi wa mwaka mpya wa 2021 ili kusudi la Mungu litimie kwako. Haleluya. Somo letu linasema msingi wa mwaka mpya wa 2021 ili kusudi la Mungu litimie kwako. Kitabu kile cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, nisome tena. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu au kusudi langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikisema shauri langu, maana yake kusudi langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia, zingatia mambo yafuatayo katika mwaka huu. Tumeshaona mambo manne. Jambo la kwanza tulisema, tambua kwamba Mungu alikujua kabla hujatungwa mimba na kuzaliwa. Jambo la pili tukasema, liamini neno la Mungu linavyosema kuhusu maisha yako pasipo kulitilia mashaka. Jambo la tatu la kuzingatia tulisema, ishi maisha ya ibada kwa masaa yote 24 katika maisha yako. Na siku ya jana tukaona jambo la nne lilikuwa linasema, kiri kila siku ya maisha yako, kiri kwamba wewe ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Asifiwe Yesu. Leo tuone jambo la tano. Leo tuone jambo la tano ambalo ni msingi kwa ajili ya maisha yako ndani ya mwaka huu wa 2021 ili kusudi la Mungu litimie kwako. Jambo la tano ambalo leo nataka tulione ni hili. Jambo la tano, ili Mungu akuelekeze kuhusu kusudi lako la kukuumba. Jambo la tano, ili Mungu akueleze ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba.
Ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu. Hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kuomba. Ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu. Hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kuomba. Ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kuliomba. Haleluya. Asifiwe Yesu. Si kama tumeelewana hapo? Ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kuomba. Umeandika? Ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kuomba. Hebu sema, ili Mungu anieleze kuhusu kusudi langu la kuniumba, natakiwa mimi nihakikishe ninalisoma neno lake na kulitafakari kila siku na kuomba. Haleluya. Hapa kuna mambo mangapi? Jambo la kwanza kusoma neno, jambo la pili kutafakari, jambo la tatu kuomba. Ndipo Mungu akueleze kusudi lake. Kama ambavyo tunasema na kama ambavyo mara kwa mara tunaongea kwamba kila mtu Mungu aliyemuumba amemuumba akiwa na kusudi. Hakuna mtu Mungu aliyemuumba pasipo Mungu kuweka kusudi lake ndani ya huyo mtu. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 11, naomba nisomee. Warumi 9 mstari wa 11. Warumi 9:11, Biblia inasema,
Kwa maana kabla hawajazaliwa
kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto,
wale watoto, wala hawajatenda neno jema
wala hawajatenda neno jema wala baya,
wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu
ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo,
la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake
bali kwa sababu ya nia yake aita.
aitaye.
Hebu rudia tena, Warumi 9:11.
Kwa maana kabla hawajazaliwa
Kwa maana kabla hawajasema, baada ya kuzaliwa, kabla hawajazaliwa wale watoto,
wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya,
wala hawajatenda neno jema wala baya,
ili lisimame kusudi la Mungu
ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo yao,
la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake
bali kwa sababu ya nia yake yeye aitaye.
aitaye.
Hebu sema, kwa sababu ya nia yake yeye aitaye.
Kwa sababu.
Kwa hiyo unaona Biblia inasema kabla hawajazaliwa wale watoto. Kwa hiyo mtu anapozaliwa, kusudi na mpango wa Mungu, mtu anapozaliwa anatakiwa azaliwe akiwa na kusudi lake. Haleluya. Kwa Sababu ya nia yake yeye aitaye. Maana yake kama tunavyoongea, hata kama jana nilisema, wewe kuna mahali umetokea, kuna mahali ulitokea. Ilipofika wakati wako, ndipo Mungu akakuita kwamba unatakiwa uende duniani. Na Mungu hajakuleta hapa duniani ukiwa wewe hauna kusudi. Mungu amekuleta akiwa ndani yako, ikiwa ndani yako wewe ameliweka kusudi lake. Hebu sema, Mungu aliponileta tumboni mwa mama yangu, alinileta nikiwa na kusudi langu kwa ajili ya maisha yangu hapa duniani. Nataka niliingie kwenye ufahamu wako kwamba Mungu alipokuweka tumboni mwa mama yako hajakuweka ukiwa tupu, amekuweka ukiwa na kusudi lake, kwa sababu ya nia yake yeye aitaye. Huyo mwenye nia ya kuita ni nani? Ni Mungu. Ndio maana anasema kabla hawajazaliwa, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuende pale Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hebu sema, kabla Mungu hajaniumba katika tumbo la mama yangu alinijua. Kwa hiyo kama Mungu alikujua kabla hajakuweka kwenye tumbo la mama yako, elewa kwamba wakati Mungu alipokuweka tumboni mwa mama yako, amekuweka ukiwa na kusudi. Haleluya. Amekuweka tumboni ukiwa na nini? Na kusudi. Tatizo limeanzia kwenye mazingira tofauti tofauti, na hayo mazingira yakawa sababu ya kusudi la watu wengi kutokufanya kazi kama Mungu alivyokusudia. Tutakuja kuzungumza baadaye, tutakuja kuzungumza, ila nataka tu uelewe kwamba Mungu alikuumba kwa kusudi lake, na watu wote hatuwezi tukaishi maisha yanayofanana, kwa sababu kila mtu kuna namna Mungu alimuumba kwa ajili ya kusudi. Nilivyoumbwa mimi na Mungu sio wewe ulivyoumbwa na Mungu, na wewe ulivyoumbwa na Mungu sivyo mimi nilivyoumbwa na Mungu. Kila mtu Mungu amemuumba sawa sawa na kusudi lake. Haleluya, tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukuumba, haya mambo matatu ni ya msingi: kusoma neno, kutafakari neno na kuomba. Unahitaji Mungu akueleze kusudi la kukuleta hapa duniani. Unahitaji Mungu akueleze kusudi lake la kukuumba. Kwa nini alikuumba? Unataka akueleze? Siri ni kwenye neno, kusoma neno, kutafakari neno na kuomba neno. Haya maeneo matatu. Utakapokubali kukaa katika haya maeneo matatu, kusoma neno, hilo neno unalolisoma unalitafakari, alafu baada ya kumaliza kutafakari unaliomba hilo neno, lazima Mungu atasema nawe. Haleluya. Lazima Mungu atasema nawe. Hebu tuende Yeremia. Yeremia 10:29 mstari wa 11 hadi wa 13. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi mstari wa 13 anasema,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia,
maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
asema Bwana, ni mawazo ya wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu. Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo
mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
yenu yote. Basi hadi 13.
13. Haleluya. Hebu soma mstari wa 12.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
mtakaponitafuta kwa moyo.
kwa moyo wenu wote.
Hebu sema mtakapo, nitakapo mtafuta Mungu kwa moyo wangu wote. Kwa nini Mungu anasema anadai umtafute katika maombi? Yeye ndiye aliyekuumba. Tuko pamoja? Lakini nataka kuelewa jambo hili. Dhambi ilipoingia duniani, ilivuruga kusudi la mwanadamu ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Narudia, dhambi ilipo. Kwa nini Mungu anasema unatakiwa mtafute kwa moyo wako wote? Kwa nini anasema mtafute? Kwa sababu kabla ya anguko la bustani ya Edeni, mwanadamu alikuwa na mahusiano na mawasiliano ya karibu na Mungu aliyemuumba. Kulipotokea anguko la bustani ya Edeni, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu na mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yakakatika. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo Mungu alitamani amweleze mwanadamu kwa habari ya yeye kumuumba. Dhambi ilipoingia ikakata hilo jambo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa Mungu yuko tayari kukueleza kusudi lake la kukuumba wewe, lakini kwa sababu ya dhambi ilipoingia, Mungu anadai sasa ili amfunulie mtu, ili amweleze mtu, lazima huyu mtu amtafute Mungu kwa moyo wake wote, tena si tu kwa moyo, kwa bidii sana. Ndio maana kama hautakubali kumtafuta Mungu, kama hautakubali kuingia kwa kina kutafuta uso wa Mungu, kuna vitu Mungu atashindwa kukueleza kwa nini alikuumba, kwa nini alikuleta duniani, kwa nini mpaka leo upo. Sasa haya yote ili uyajue, ndio maana nikasema misingi mitatu: kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu na kuomba neno la Mungu. Haya mambo matatu ni ya msingi sana. Haleluya, haleluya. Si kama tunaelewana? Wanadamu wengi na Wakristo wengi wanafurahia kuishi. Yaani watu wengi wanafurahi kwamba mimi niko duniani, ninaishi, kumekucha, mchana umeingia, jioni imeingia, usiku umeingia, analala, asubuhi anaamka, anaendelea na shughuli zake. Sikiliza nikueleze, usifurahie kuishi, ila furahia kuishi ukiwa ndani ya kusudi la uumbaji wako. Umenisikia? Usifurahie kuishi. Kwani kuku hawaishi? Bata hawaishi? Sisimizi hawaishi? Ndege hawaishi? Mbwa hawaishi? Si wanaishi? Lakini wewe usifurahie kuishi kwa sababu kumekucha, mchana umeingia, jioni imeingia, usiku umeingia, umeenda kitandani, kesho kumeamka tena. Usifurahie kuishi hapa duniani, ila furahia kuishi ukiwa ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Ndio maana inatakiwa wewe binafsi uweke bidii na juhudi ya kina kumuuliza Mungu, kuutafuta uso wa Mungu, Mungu akueleze kwa nini alikuumba. Kusudi lake Mungu kukuumba wewe ni nini? Yesu Anafurahia amejenga nyumba, amefurahia amenunua gari, amefurahia na benki, ana pesa, anafurahia kwa sababu anaenda mahali popote anapotaka. Sikiliza, hayana faida yoyote kama uko nje ya kusudi. Kama uko nje ya kusudi. Kusudi ndilo lililobeba maisha. Lazima ulitafute kusudi lako mbele za Mungu. Ndio maana anasema mtaenda, mtaniita nami nitaitika, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Mungu yuko tayari kukuitikia, Mungu yuko tayari kukusemesha, yuko tayari kuongea na wewe, lakini anahitaji kuona bidii yako. Haleluya, haleluya. Swali linakuja, ni watu wangapi ambao wanafanya bidii mbele za Mungu kutafuta uso wa Mungu, kujua kwa nini Mungu alikuumba? Kusudi la kuumbwa kwako ni nini? Kusudi la kuumbwa kwako ni nini? Siku moja nikamwambia mtu, kuna vitu vingi Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu alipomuumba, lakini leo ni watu wangapi wanatoa vile Mungu alivyoweka ndani yao katika hii dunia? Kwa sababu Mungu alipokuumba aliwekeza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Ni watu wangapi wanatoa hivyo vitu? Ni watu wangapi wamekubali kutoa vitu walivyonavyo? Ni watu wangapi? Kwa sababu huwezi ukatoa kitu kama hujui kwamba uko nacho ndani. Lazima utafute uso wa Mungu, umuulize Mungu, uliponiumba uliwekeza nini ndani yangu? Uliwekeza nini? Uliweka vitu gani ndani yangu kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya dunia? Hebu turudi ule mstari wa jana kwa habari ya Ibrahimu kwenye ile Mwanzo 10 na ngapi? 19, si ndio? 18, 19. Mwanzo 18 mstari wa ngapi? Wa 17 mpaka wa 19. Turudi tena pale. Mwanzo 18 mstari wa 17 hadi wa 19.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia
na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
watabarikiwa,
Na katika yeye, hebu sema na katika yeye, hebu sema na katika yeye.
na katika yeye.
Huyu ni nani? Ibrahimu. Lakini katika lile kusudi la Mungu kumuumba Ibrahimu, Ibrahimu ndani yake amebeba mlango wa baraka wa mataifa yote. Sio taifa moja, sio mataifa mawili, sio mataifa matatu, mataifa yote. Huo mlango wa baraka wa mataifa umebebe, nani aliyebebeshwa? Ibrahimu ameubeba ndani yake. Si kama mnanielewa? Wewe Mungu alipokuumba alikubebesha nini? Ni vitu gani Mungu amekubebesha wewe? Ni vitu gani wewe mzazi Mungu amebebesha watoto wako? Anasema Ibrahimu, kupitia Ibrahimu mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Maanake kuna kitu cha tofauti ambacho Ibrahimu alikibeba ndani yake. Sasa nisikilize, kama unavyosoma Mungu akisema katika yeye, huyo Ibrahimu, katika yeye mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Na wewe ndani yako kuna vitu umevibeba kwa ajili ya watu wengine. Hebu sema, mimi Mungu aliponiumba kuna vitu amenibebesha kwa ajili ya watu wengine. Kuna vitu viko ndani, na katika wewe uliyenisikiliza, na katika wewe kuna vitu Mungu alipokuumba alikubebesha, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Kadri unavyopoteza muda, kadri usivyokubali kutafuta uso wa Mungu akueleze, Kuna watu ninavyoongea sasa hivi wanateseka kwa sababu wewe umekataa kutoa kilichoko ndani yako. Yaani hivi ninavyoongea kuna watu wanateseka kwa sababu vitu vyao walivyotakiwa wavipate viko kwako, lakini wewe unazunguka tu, unapoteza muda, haumwingii mbele za Mungu kumuuliza Mungu, kusudi lako la kuniumba ni nini? Ili Mungu akueleze ulichobeba. Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mnafahamu mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa ya nani? Yusufu. Mnafahamu? Alibebeshwa vitu kwa ajili ya watu wengine. Tena Mungu akamsemesha kwenye ndoto kitu ambacho alimbebesha Yusufu. Kusudi la kumuumba Yusufu ni nini? Alimsemesha katika ndoto ya usiku. Hebu nisomee Mwanzo 37. Mwanzo 37. Ngoja tuone. Mwanzo 37 nafikiria. Ngoja nikusomee. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka kuinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9. Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lake. Mungu anaongea na nani? Na Yusufu katika ndoto. Anamweleza Yusufu amembebesha nini. Wakati mzee Yakobo anatafsiri ile ndoto, anasema kwa hiyo mimi baba yako na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe Yusufu. Ilitokea au haikutokea? Nakuuliza, ilitokea au haikutokea? Hawakwenda kusujudu kwa Yusufu wapewe msaada. Lakini Mungu alimweleza kwenye nini? Kwenye ndoto alichombebesha. Ndio maana wakati Yusufu anapoteza tu muda na wakati unakaribia wa wale watu kupata msaada, ilimlazimu Mungu atengeneze mazingira ya Yusufu kuchukiwa na ndugu zake na Yusufu kufukuzwa. Sikiliza, aliyesababisha Yusufu akutane na ile misukosuko sio shetani, ni Mungu. Nisikilizeni nizungumze pointi hii. Mungu anaporuhusu mtu azaliwe, kuna jambo anajua liko mbele, huyo mtu anatakiwa kulifanya, huyo mtu anatakiwa kulitenda. Ndio maana Mungu anamleta mtu. Ile Warumi tuliyosoma, hebu nisomee tena ile Warumi 9:11. Ngoja nisikiza kwa makini hiyo Warumi. Tumeshaisoma, ngoja tuisome tena. Anasemaje?
Kwa maana kabla hawajazaliwa
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, kusudi la Mungu la kuchagua,
wale watoto, wala hawajatenda neno wala baya, ili lisimame kusudi la kuchagua, si kwa sababu ya matendo,
sio kwa sababu ya matendo yao, bali kwa sababu ya nia yake yeye aitaye, ili lisimame kusudi la Mungu la kuwachagua.
bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, maana yake amechaguliwa kwamba wewe majira yamefika, wakati umefika, Duniani. Mnanisikia? Ndipo Mungu anatafuta tumbo gani yapitie, tumbo gani lifanyike kama mlango wa kufikisha duniani. Ndio maana hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Haijalishi mazingira ya kutungwa kwake mimba, lakini kama Mungu ameruhusu huyo mtu aje, maana Mungu ana sababu. Kwa hiyo Yusufu alipochaguliwa kwamba anatakiwa kuja duniani, Mungu alijua kwamba taifa la Israeli litaingia katika njaa, na aliyebeba majibu ya njaa ni Yusufu. Tunaelewana? Mbingu zikamleta, zikampitisha nyumbani kwa nani? Kwa mzee Yakobo. Mungu akajaribu kuongea naye kwenye ndoto akiwa na miaka michache, miaka kama 17. Mungu anaongea naye, Yusufu aelewe. Siku zinazidi kwenda, njaa inakaribia, njaa inakaribia ya taifa kutokea, njaa kutokea katika taifa, na aliyebeba majibu ni Yusufu, lakini yeye hajui lolote. Ikabidi Mungu atengeneze mazingira ya kumwondoa Yusufu kutoka pale kwao, ampeleke mahali ambapo atatoa majibu ya tatizo la njaa katika nchi. Ikabidi Mungu atengeneze mazingira, afukuzwe, auzwe, apelekwe gerezani, ili kupitia gerezani atoe majibu aliyoyabeba. Si kama mnanielewa? Mnanielewa? Ndio maana Yusufu aliongea maneno haya kwenye Mwanzo wa 50. Ngoja uone maneno ya Yusufu. Mwanzo wa 50. Uone kitu Yusufu anachoongea. Mwanzo wa 50, twende ule mstari wa 15 alafu na mstari wa 20 mpaka 21. Mwanzo wa 50 mstari wa 15 alafu tuenda mstari wa 20 hadi 21. 15 anasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Mstari wa 20, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na wana wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Nataka nisome mstari wa 20. Sikiliza mstari wa 20 kwa makini. Anasema, ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kwa hiyo majibu ya taifa kwa habari ya njia inayokuja yalikuwa ndani ya Yusufu. Haleluya. Nataka nikuulize swali unayenisikiliza. Umebeba nini kwa ajili ya watu wengine? Muulize mwenzako, umebeba nini kwa ajili ya watu wengine? Au nafikiri Mungu amekuleta kuishi tu maisha yako, kutafuta pesa ya ugali, kutafuta pesa ya nyanya na dagaa? Kwa sababu akili za watu sio kwamba mimi Mungu ameleta duniani ili kutafuta pesa ya sukari na dagaa. Unafikiri Mungu amekuleta kuishi kwa ajili ya maisha yako? Nisikilizeni, hakuna mtu Mungu aliyemleta kwa ajili ya kuishi maisha yake binafsi. Kila mtu ndani yake amebeba maisha ya watu wengine. Kila mtu. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, ndani yako umebeba maisha ya watu wengine. Yusufu alifikiri ameletwa kwa ajili yake, aishi kwa ajili yake. Kumbe ndani yake amebeba ukombozi, kuokoa taifa zima. Mamilioni ya watu dunia nzima wanamsubiri Yusufu. Anatembea huko, anazunguka. Yeye alifikiri ameletwa kuchunga kondoo za baba yake. Yuko kwenye machungani, anachunga tu kondoo. Kila siku akiamka asubuhi ni kwenye kondoo, anarudi. Kama wewe kila siku ukiamka asubuhi unawaza tu hela ya mkate, hela ya unga, unaenda huko kutafuta unga, unarudi, unafikiri ndio maisha. Ndio maana nisikilizeni, kuna watu mnapita mahali pagumu ni kwa sababu Mungu anataka muende, muende Mlipokusudiwa kwenda. Na kwa sababu mmekataa kwenda, Mungu anaamua kutengeneza mazingira magumu, ili kupitia mazingira magumu wewe sasa uingie kwenye maombi, utafute uso wake. Kwa nini Mungu napita hapa? Kwa nini nakutana na haya? Kwa nini haya yananiandama? Ili kupitia kumuuliza Mungu atakueleza kwa nini unapita unapopita. Sio kila anayepita mahali pagumu ni majaribu, kwa sababu na watu wengi hawajui kutafsiri majaribu ni nini. Sio kila anayepita mahali pagumu ni majaribu yanayotoka kwa shetani. Mengine ni Mungu anaruhusu ili wewe ndio unapotakiwa kwenda. Wewe fikiria, Mungu asipotengeneza, kama asingetengeneza ile mazingira ya Yusufu kufukuzwa, Yusufu kuuzwa, kupelekwa gerezani, taifa zima lingekuwaje baada ya njaa kuingia? Si watu wangekufa na njaa, si ndio? Lakini mwenye majibu yupo, anakula ugali bamia. Yaani amekatwa na kula ugali bamia. Anasema mama, mama leta ugali bamia, sijashiba. Yeye anafikiri ameletwa kula ugali bamia. Watu wanasubiri. Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema kupitia Ibrahimu mataifa watabarikiwa kupitia yeye. Maana yake wewe Ibrahimu, ndani yako kuna kitu umekibeba kwa ajili ya wengine. Mimi nataka kukuuliza swali unayenisikiliza. Umebeba nini kwa ajili ya watu wengine? Na ulichokibeba unakijua na unakifanyia kazi kwa ajili ya watu wengine. Mungu hanaga utani. Mungu akikuona kichwa chako ni kigumu akielewe, anaamua kukupitisha jangwani. Ili kupitia kwenye hilo jangwa, ukiwa unapita jangwani, jua linakuwakia, hauna, unasikia kiu, hakuna maji. Utamuuliza Mungu, nitapata wapi maji kwenye hili jangwa? Mungu, nitapata wapi chakula kwenye hili jangwa? Ukisha nitapata wapi maji katika hili jangwa? Ndio anakuambia sasa, okay, nisomee kwa mwanzo, ngoja tusome kitabu cha Kutoka. Ngoja nikuonyeshe Kutoka sura ya 3. Ngoja nikuonyeshe. Unajua nyie mnaishi tu kwamba mimi niko tu kwa ajili ya maisha yangu. Kutoka sura ya 3, tuanze mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Mstari wa 4. Bwana alipoona, hebu sema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Alipogeuka Mungu akaongea naye. Nisikilize leo, nisikiliza. Mungu atakutoa kwenye ile unalopitia. Kama kuna mahali unatakiwa kwenda, na wewe wakati umefika wa kwenda mahali lakini bado hujafika, unapoteza muda. Kuna mazingira Mungu atakupitisha, hata kama utasema nini, mpaka ukubali kugeuka. Maana yake kumuuliza Mungu, kwa nini napita hapa? Utakapokubali kugeuka na kuhitaji kusudi au mapenzi ya Mungu yatimie kwako, Mungu ataongea nawe. Musa alifikiria ameletwa kuchunga kondoo za mkwe wake, kaenda kuoa huko kwa mzee Yethro, kaamua kufanya kazi za kuchunga kondoo nyumbani kwa mke wake. Alafu wana wa Israeli wako utumwani, na aliyebeba majibu ya wana wa Israeli kutoka utumwani ni nani? Musa. Ndio maana ule mstari wa 10 anasema, haya basi na kutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Na kutuma kwa Farao ukawatoe watu wangu. Kuna watu wangu wataingia kwenye mikono. Niwaeleze wana wa Mungu, kitabu cha Mwanzo 15. Ngoja nikusomee Mwanzo 15 uone mazungumzo kati ya Mungu na Ibrahimu.
Mwanzo 15 kama sitakosea pale. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Mwanzo 15, 13 hadi 16. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako. Lakini wewe Ibrahimu utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado. Kizazi cha ngapi kinatakiwa kurudi? Wakati Ibrahimu, Mungu anaongea na Ibrahimu, Musa amezaliwa. Eti wakati Mungu anaongea na Ibrahimu kwenye Mwanzo 15, Musa alizaliwa. Musa alikuja kuzaliwa kutoka sura ya ngapi? Ya kwanza. Ndio Musa anafanyaje? Anazaliwa. Lakini Mungu alimwambia Ibrahimu, Mungu alipotazama uzao wa Ibrahimu, alijua kuna kipindi utaingia utumwani. Nani anayetakiwa kuwatoa utumwani? Musa. Musa amebeba ukombozi. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, wewe sio mimi Mungu, wewe Musa utaenda kuwatoa watu wangu utumwani Misri. Utawatoa na utawapeleka katika nchi ambayo nilisema lazima wataishi, nchi ya ahadi, lakini wewe Musa utaenda kuwatoa. Ndio maana muda unazidi kwenda, Musa yuko anachunga kondoo, miaka inazidi kwenda. Siku moja wakati yuko porini, ilibidi Mungu amfuate mpaka wapi? Porini. Haleluya. Ndio akaanza kumweleza kwamba Musa, hauko duniani kwa ajili ya kuchunga kondoo. Hauko hapa kwa ajili ya kuishi tu na familia yako. Kuna watu wanateseka, na nimesema wanatakiwa kukaa miaka 400, mwaka wa 400 watoke utumwani, lakini mpaka leo huko tu nazunguka. Ndio akamwambia toka huko, nenda. Musa akajitetea, mimi sijui kuongea, nisikilize, Mungu hatajali. Unajua saa nyingine Mungu unajua mimi siwezi nikafanya hiki. Mimi Mungu mimi unajua hali yangu. Musa anasema Mungu mimi siwezi sijui kuongea, mimi ni bubu. Anasema hata kama wewe ni hujui kuongea una kigugumizi. Si kuna ndugu yako Haruni, mchukue Haruni nendeni. Lakini wewe ndio kiongozi. Nenda. Anajitetea, mimi sijui kuongea. Ni kuongea. Aliumba kinywa ni nani? Si Mungu. Si kama mnanielewa. Narudia tena. Wewe haujaletwa kuishi maisha yako. Ndani ya maisha yako unayoishi kuna maisha ya watu wengine. Na Mungu akiona kwamba hauelewi, atatengeneza mazingira magumu ili utafute uso wake. Umuulize kwa nini napitia hapa, akueleze kwa nini unapitia. Kama Mungu alitengeneza mazingira ya Yusufu kufukuzwa na ndugu zake kuuzwa, kufanyiwa hiki na hiki, atashindwa kwako? Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Wewe ni mara ngapi unaenda mbele za Mungu kumuuliza kwa nini alikuumba? Mungu alipokuumba, nini sababu gani ya Mungu kukuumba wewe? Watu wanateseka, wewe umekaa unaendelea na maisha yako, unaendelea kula ugali. Mungu hawezi akafurahia. Hawezi. Kama Musa, hawezi ukaendelea kukaa kwa baba mkwe wako. Huwezi ukaendelea kuchunga kondoo wakati kule watu wangu wanateseka. Majibu yako kwako. Sikiliza tena, narudia. Mungu anaporuhusu mtu aje kuzaliwa duniani, kuna kazi ameshamwandalia ya kufanya na kuna jambo huyo mtu anatakiwa kulifanya. Hakuna mtu ambaye amezaliwa pasipo na sababu. Wakati mzee Zekaria na mke wake Elizabeth ni matasa, wakati Zekaria yuko kule hekaluni anaendelea taratibu za ibada, malaika alimwambiaje? Malaika alimwambiaje? Nisomee Luka sura ya kwanza uone malaika alichomwambia Zekaria. Luka sura ya kwanza kama sitakosea.
Malaika alimwambia Zekaria hivi, Luka sura ya kwanza mstari wa 13, tuanzie pale, tuanzie 11 mpaka mstari wa 17. Luka 1:11 mpaka 17. Akatokewa na malaika wa Mungu amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwangukia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu, sikiliza, kwa nini Yohana ameletwa? Kusudi la Mungu kwa Yohana ni nini? Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Hebu sema, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Na mnajua Yohana alipokuwa kule kunyikani alisemaje? Yeye ni nani? Ni sauti ya mtu aliye wapi? Anawaambia watu wafanyeje? Watengeneze nini? Njia. Alikuwa anamtengenezea nani njia? Yohana. Yesu. Kwa Yohana alitumwa kutengeneza njia. Haleluya. Yohana alitumwa kutengeneza nini? Njia. Kwa hiyo Yesu na Yohana alitakiwa atangulie Yohana. Haleluya. Je, wewe umetumwa kufanya nini? Hebu fikiria, mbingu zimekutoa utengeneze njia kwa ajili ya mtu anayetakiwa kuja, alafu bado unaendelea kuzunguka. Wewe unafikiri Mungu atafurahia? Hebu fikiria, Yohana ametumwa, kusudi la Mungu kwa Yohana ni kutengeneza njia, alafu Yohana amezaliwa aanze kufanya biashara, aanze kwenda kuzunguka kusalimia. Leo ameenda kwa shangazi amesalimia, kesho kaenda kwa mjomba kasalimia, kesho kutwa kwa babu kasalimia, kesho kutwa kwa shangazi kasalimia, kesho kutwa kwa fulani kashangilia, kila kesho, yaani nakuta mwaka mzima anazunguka kusalimia. Lile angetengeneza njia. Kwa sababu jambo ni hili, nataka nikueleze. Mungu anapomleta mtu duniani amempangia kipindi cha kuishi. Kuna wakati unatakiwa kuishi na kuondoka. Kwa hiyo mbingu zitahitaji ufanye ambalo umetumwa kwa haraka sana kabla hujaondoka duniani. Haleluya. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Mnanielewa wana wa Mungu? Yohana katumwa, tangulia, kuna mtu anakuja nyuma yako. Alafu Yohana angekuja hapa duniani anapoteza tu muda. Anafanya kitu ambacho hakutumwa kufanya. Wewe unafikiri mbingu zingemchekea? Ndio maana kuna vitu vingine unafanya hujatumwa na mbingu ufanye. Matokeo yake mbingu zinakukasirikia wewe na unachokifanya, kwa sababu mbingu zinaona unachokifanya unapoteza muda katika lengo maalum la kuletwa. Kuna lengo maalum. Kuna lengo maalum lililofanya umetolewa mbinguni ukapitishwa kwenye familia iliyopita na kuja duniani. Ndio maana Mungu hakimsumbui familia ipi imetumika kama lango la kukuleta duniani. Anachoangalia ni kile alichowekwa. Ndio maana wakati Gideon katika familia aliyozaliwa walikuwa na madhabahu za kichawi, madhabahu za miungu. Lakini pamoja na familia ambayo Gideon alitokea ya miungu migeni, bado Gideon alikuwa na sababu, alikuwa na kusudi la Mungu. Haleluya. Si kama tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe umetumwa kufanya nini? Lengo hasa la Mungu kukuleta ni nini?
Sijakwambia usifanye kazi, kufanya biashara, kufanya sijui nini, kufuga, kulima. Hizi ni kazi, lakini lengo kubwa kwako wewe ni lipi? Kwa sababu kila mtu ana lengo kubwa, lengo maalumu. Wewe lengo maalumu ni lipi lililofanya mbingu zimekuleta? Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fikiria leo, mimi ninasema kuanzia leo naenda kufanya biashara masaa 24 maisha yangu yote. Biashara itaniingizia pesa, si ndio? Lakini ndio lengo maalum? Sio lengo. Kupata pesa kwenye jambo unalofanya haimaanishi kwamba hilo jambo ndio lengo la mbingu kukuleta kulifanya. Si kama mnanielewa? Kufanya jambo likakuingizia kipato haimaanishi kwamba ndio lengo la mbingu kukuleta. Inawezekana hilo ndio lengo au inawezekana hilo sio lengo la mbingu kukuleta. Ni jukumu lako kukaa. Tusogee mbele kidogo ili tuone pointi ya mwisho kwa leo. Kwa hiyo, ili Mungu akueleze kuhusu kusudi lako la kukumba, hakikisha unalisoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku na kufanyaje na kuliomba. Twende tusome mistari michache alafu tuone pointi ya mwisho. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Waebrania 4:12 hadi 13 anasemaje? Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi 13 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Angalia mstari wa 13, anasema hilo neno la Mungu. Mstari wa 13 anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Hebu sema wala hakuna kiumbe kinachoweza kujificha mbele za neno la Mungu. Ndio maana wewe, Mungu alipomuumba mtu alimpa neno. Haleluya. Kwa sababu neno linatambua kila kitu. Ndio maana ukisoma Biblia kwa kumaanisha, utasikia kabisa sauti inakusemesha kabisa. Yaani kama utasoma Biblia, acha kusoma Biblia kidini. Haleluya. Acha kusoma Biblia kidini. Ukikubali kusoma Biblia kiroho, Mungu atasema nawe kupitia kwenye hilo neno. Asifiwe Yesu. Neno la Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikajificha mbele za neno la Mungu. Na neno la Mungu liko hai. Biblia inasema neno la Mungu liko hai, maanake lina pumzi, lina sauti. Ukisoma neno la Mungu unasikia kabisa sauti inakusemesha moyoni, kwa sababu neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, lina uhai wa Mungu. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu halijafa. Haleluya. Neno la Mungu halijafa. Unapolisoma neno, elewa kwamba neno unalolisema liko hai, halijafa. Angalia Yoshua 1:8 anasemaje? Yoshua 1:8 anasemaje?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa
upate kuangalia kutenda sawasawa
na maneno yote yaliyoandikwa
na maneno yote yaliyoandikwa humo.
humo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari Hebu sema, natakiwa nilitafakari neno la Mungu ninalolisoma. Ni watu wangapi mnaosoma Biblia na kutafakari? Wengi wanasoma tu, Biblia inasema hivi, ameondoka. Uweze ukasikia sauti. Unapotenga muda ukasoma Biblia na ukatafakari kutoka ndani ya moyo wako, utasikia Mungu akikusemesha kupitia mstari. Utaona Mungu akikusemesha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sio maana saa nyingine unakutaga nasoma mstari nakwambia kuna kitu naona ndani ya mstari. Naona wapi? Kuna kitu ninasikia. Yaani ukisoma Biblia kwa kutafakari, na kama umeruhusu moyo wako Mungu aseme na unaposoma Biblia, Roho Mungu aseme na unaposoma neno lake, atakusemesha tu. Roho Mungu sio bubu, wala Biblia, neno la Mungu halijafa, neno la Mungu liko hai. Unatakiwa kulisoma na kulitafakari mchana na usiku. Angalia Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mithali 2 mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema,
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu, kuyaweka akiba maagizo yangu,
mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu, ukiweka akiba maagizo yangu,
hata ukatega sikio lako kusikia hekima,
hata ukatega sikio lako kusikia hekima,
ukauelekeza moyo wako upate ufahamu.
ukauelekeza moyo wako upate kufahamu.
Naam, ukiita busara kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina
Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili.
Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili.
Yeye ni ngao kwao waendao kwa.
Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Kufahamu. Mungu anasema, mwanangu, kama ukiyakubali. Hebu sema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Kwa kumbe mtu anaweza kakataa maneno ya Mungu. Ndio maana anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Wewe unakubali neno la Mungu linavyosema, linavyoeleza kwa ajili ya maisha yako? Unalitii, unaliamini, unaliishi? Si kila mtu analikubali neno la Mungu. Watu wengi wanapingana na neno la Mungu, hawataki neno la Mungu, wanataka kuliongoza neno la Mungu, hawataki neno la Mungu liwaongoze. Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unaongozwa na neno au unaliongoza neno? Kwa sababu kuna watu wanaongozwa na neno, kuna watu wanataka neno waliongoze neno. Yaani neno la Mungu limesema usiende kushoto, wao wanasema lazima neno twende wapi? Kushoto. Hujaleta uliongoze neno, ila neno linatakiwa kukuongoza wewe. Lazima ukubali jinsi neno la Mungu linavyokuongoza, linavyokushauri, linavyokuonya, linavyokuelekeza katika maisha yako. Lazima ukubali. Haleluya. Haleluya. Ndio neno la Mungu linasema toa limbuko. Nasema siwezi nikatoa. Neno la Mungu linasema usinene mabaya, wewe unanena. Neno la Mungu linasema usimtendee mtu mabaya, wewe unatenda. Maana unaliongoza neno badala ya kukubali neno likuongoze. Huwezi ukaona matokeo ya neno la Mungu kama hutakubali neno likuongoze. Haleluya. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na sheria yake, maana yake neno lako litafakari mchana na usiku,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kama unataka kile unalolitenda lifanikiwe, siri iko ndani ya neno la Mungu, kulisoma na kulitafakari. Haleluya. Kulisoma na kulitafakari, lakini usishie kulitafakari. Baada ya kumaliza kulitafakari, anza kuliombea. Haleluya. Twende pointi ya ngapi? Ya sita. Jambo la sita la kuzingatia, ambapo tutaishia hapa kupitia somo hili. Jambo la sita la kuzingatia kwa ajili ya mwaka huu ni hili: hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako. Jambo la sita la kuzingatia, hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako. Hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako, ili malaika wa Mungu wakuhudumie katika kusudi lako hapa duniani. Jambo la sita la kuzingatia katika mwaka huu 2021 ni hili. Jambo la sita, hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako, ili malaika wa Mungu wakuhudumie katika kusudi lako hapa duniani. Ili malaika wa Mungu wakuhudumie katika kusudi lako hapa duniani. Jambo la sita la kuzingatia, hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako, ili malaika wa Mungu wakuhudumie katika kusudi lako hapa duniani. Haleluya. Jambo la sita linasemaje? Hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako, ili wakufanyeje? Katika nini? Wapi? Nisikilize. Katika kutimiza kusudi lako na katika kuishi ndani ya kusudi lako hapa duniani, unahitaji huduma ya malaika. Haleluya. Unahitaji huduma ya nini? Lakini nisikilize, malaika hawatakuhudumia kwa sababu wewe ni Mkristo. Malaika wamefungwa ndani ya sheria, wanawahudumia watu sawasawa na kanuni ya neno la Mungu inavyosema. Ndio maana nikasema hakikisha kwamba unaongea neno la Mungu kila siku ya maisha yako. Hebu sema, natakiwa kuongea neno la Mungu kila siku ya maisha yangu. Sasa nikuulize, wewe unaongea neno la nani kila siku? Ati kuanzia asubuhi ulipoamka mpaka sasa hivi unaponisikiliza, ulikuwa unaongea maneno ya nani? Ulikuwa unaongea maneno ya nani? Hakikisha unaongea neno la Mungu. Watu wengi sana mtashindwa kukaa na katika makusudi yenu ya kuumbwa, kwa sababu watu wengi hamwongei neno la Mungu. Unaweza ukakuta mtu tangia ameamka asubuhi mpaka usiku anaenda kitandani kulala, maneno yote aliongea hakuna hata neno la Mungu aliloongea. Hakuna. Maneno ya watu. Fulani alisema, fulani alisema, nilikutana na fulani, wakawa wanagombana, wakawa wanashikana mashati, wakawa wanatukanana. Ndio maneno mtu anayoongea yanakusudia nini? Neno la Mungu. Kama unahitaji malaika wakusaidie, kama unahitaji malaika kuhudumie, wanahitaji neno. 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 Ndio maana hapa tangia tumeanza Kuweka msingi. Ninakazana kuongea neno. Mimi ni mfano wa Mungu na sura ya nani? Ya Mungu. Mimi ni mwana wa nani? Mimi ni nuru ya nini? Mimi ni chumvi ya nini? Mimi ni tajiri. Mimi ni mshindi. Mimi niko juu. Mimi ni kichwa. Unapoongea hili neno la Mungu, malaika watakuhudumia. Watu wengi hamjui kuonaga huduma ya malaika, lakini ipo. Ipo kabisa huduma ya malaika ipo. Lakini malaika wanahitaji neno. Neno. Ukiongea neno, malaika anaingia kazini. Ukiongea maneno yako, hutaona malaika. Lakini malaika wapo. Wako na anafanya huduma. Mimi nimewaonaga na huaga mara nyingi na watumiaga na wananihudumia kwa sababu malaika wako kabisa na huduma yao ipo. Hebu tuone mistari michache alafu tuombe tukuruhusu kwa siku ya leo. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13. Hebu nisomee hapo. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13 anasemaje?
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, fahamu maneno nikuambiayo, usimame kiwimawima, kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, fahamu maneno nikwambiayo. Akasimama kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Aliponiambia neno hili, nikasimama na kutetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli. Sikiliza hapo. Usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile,
siku ile ya kwanza
kwa maana tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Malaika alienda kwa Danieli kwa ajili ya nini? Kumbe malaika wanaangalia maneno mwanadamu anayoongea. Kama malaika alienda kwa sababu ya maneno ya Danieli, hata mapepo yanakuja kwako kwa sababu ya maneno yako. Haleluya. Yesu asifiwe. Kipindi cha kina Danieli hakukuwa na Biblia. Haleluya. Lakini yale maneno Danieli alikuwa anaongea kama mtumishi, malaika alifuatilia maneno, akasema nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Wewe unaongea nini? Mungu ametupa neno. Tumepewa neno la Mungu katika maisha yetu. Je, unaongea neno la Mungu? Malaika walienda kwa Danieli. Huyu ni malaika Gabrieli. Alienda kwa Danieli kwa sababu ya maneno ya Danieli. Maneno yako yanaweza kufanya malaika akaja au malaika asije, yakaja mashetani. Ndio maana hata jana juzi nikaongea, unaposema neno linakutengeneza vile utakavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukisema mimi ni maskini tu, usitegemee kwamba kuna malaika atakuja. Yatakuja upande wa giza, mapepo ya umaskini. Ukisema mimi ni mgonjwa tu, yatakuja mapepo ya magonjwa. Haleluya. Lakini ukisema kwa kupigwa kwa Yesu msalabani mimi nimefanyaje? Nimepona, malaika atakuja kudhibitisha hilo neno. Si kama tunaelewana? Mimi ni mshindi, malaika atakuja kudhibitisha hilo neno kuwa mshindi. Lakini ukisema mimi ni wa kushindwa tu, mapepo ya kushindwa yatakuja. Maneno yako yana nguvu kuwaleta malaika au kuleta mashetani. Wewe katika maisha yako unakaribisha viumbe wa aina gani katika maisha yako? Malaika au mapepo kupitia maneno? Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nahisi nitakufa, mimi nahisi kufa kufa. Utakufa. Yaani unakaa na mtu unamuuliza, unaendeleaje? Sema, yaani nahisi Naumwa lakini nahisi kufa kufa, yaani sijui kabisa itakuwaje. Utakufa. Mapepo ya mauti unayafungulia mlango. Lakini ukisema katikati ugonjwa huu mimi si nitakufa bali nitaishi, malaika anakuja kudhibitisha hilo neno. Haleluya. Biashara hii wala hata haina faida. Biashara ni ngumu. Mapepo yanakuja. Lakini ukisema Mungu ananifundisha kupata faida katika biashara yangu, malaika wanakuja kudhibitisha faida. Haleluya. Hii mifugo ni hasara tu. Hii mifugo hata haizai. Wanafikiri sasa mapepo yatakuja kushika matumbo ya hiyo mifugo yasizae. Lakini ukasema Mungu amebariki mifugo yangu, malaika anakuja kudhibitisha baraka. Sisi tuwaelezeje muelewe au tuingie kwenye mioyo yenu? Haleluya. Kwa nini usikubali kubadilika? Kwa nini usikubali kuishi kama neno la Mungu linavyosema? Unajua watu wengi mnafungulia mapepo kuja. Malaika yuko tayari kukuhudumia, lakini malaika anashindwa. Maneno unayoongea ni ya kuzimu. Haleluya. Unajua ndoa ni jehanamu. Malaika amekaa anataka kukusea, anataka kuachilia msaada kwenye ndoa, anakusikia unaongea hii ndoa ni kama jehanamu tu. Yaani niishi kama niko jehanamu. Mapepo ya jehanamu yatakuja kuongeza mateso kwenye ndoa. Lakini ukisema Mungu ameibariki ndoa yangu, ameachilia amani, furaha na upendo, malaika anakuja kudhibitisha. Haleluya. Yesu asifiwe. Wewe unaongea nini? Malaika anamwambia Danieli, Danieli, mimi hapa nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Mimi inanikasirisha sana. Tunakuja kupambana na mashetani yenu, lakini mashetani mnayaruhusu wenyewe kupitia maneno yenu. Hapa kanisani, angalia, tunakaa hapa kanisani, tunaongea neno la Mungu hapa, lakini mtu anatoka hapa anaenda kwenye biashara. Aliyemwacha kwenye biashara anamwambia, yani tokeo umeondoka hakuna hata mteja aliyekuja. Ametoka kwenye anasema, yani Mungu, hii biashara kuna siku tu itakufa. Yani kwa siku nitaifunga. Lakini ametoka kanisani. Anailoga biashara yake kwa maneno yake. Haleluya. Yesu asifiwe. Tumekuja kanisani hapa. Huko kanisani unasikia neno, mtu anatoka. Anafika nyumbani anaanza kusema, hawa watoto si kwa nini Mungu amenipa mikosi ya watoto? Kwa nini usiseme watoto wangu wamebarikiwa? Yaani unakuta mtu unatengeneza milango ya kuzimu, unafungua. Nyie mnafikiri Biblia inasema malango ya kuzimu, malango ya kuzimu nafikiri yanafungukaje? Mnayafungua kwa maneno ya vinywa vyenu, mnafungua malango ya kuzimu. Ndio maana kuzimu inakuwa na nguvu ya kukushambulia, kwa sababu umeipa halali kuzimu kukushambulia, kuzimu kukupiga kwa maneno yako. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani tunawapa siri, tunawapa maarifa. Haya hayahitaji wewe kuombewa. Yaani wewe ukakubali kuishi sawa sawa neno la Mungu, kukiri neno la Mungu katika maisha yako. Neno la Mungu lina nguvu kuliko hata mkono wa mtumishi. Sio kama unanielewa? Ila wengi tumeweka imani kwenye nini? Kwenye mikono, sio kwenye neno. Yesu asifiwe. Juzi hapa kuna jambo lilitokea, nikalisemesha, jambo bwana limepotea. Neno la Mungu lina nguvu. Wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu.
Kwa nini usiongee neno? Kwa nini usikiri hilo neno? Unapita kipindi kigumu cha uchumi, usiseme uchumi ni mgumu. Sema mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Uone kama malaika atakuja kufungua uchumi. Uone kama mapepo yanayokuzuia kwenye uchumi, malaika atayaondoa. Nisikilizeni, malaika wana nguvu kuliko mapepo, lakini wengi mnaona mapepo yana nguvu kuliko malaika kwa sababu malaika wanashindwa kufanya kazi. Ngoja nikuonyeshe Zaburi 103 mstari wa 20 hadi 21. Tunapoenda kumalizia Zaburi 103 mstari wa 20 hadi 21. Zaburi 103 mstari wa 20 hadi 21 anasemaje?
Muhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake,
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao, ninyi mlio hodari mtendao neno lake,
mkisikiliza sauti ya neno lake.
mkisikiliza sauti ya neno,
Muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake.
ninyi watumishi mfanyao mapenzi. Malaika wanafanya mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni neno lake. Hebu rudia tena mstari wa 20.
Muhimidini Bwana enyi malaika zake
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi malaika mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno.
ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Hebu sema malaika wanasikiliza sauti ya neno la Mungu. Nikuulize, neno la Mungu liko mbinguni, liko kuzimu, au liko wapi? Liko wapi? Duniani wapi sasa? Kwenye miti, kwenye poli? Neno la Mungu liko wapi? Neno la Mungu liko wapi? Hebu jibu, kwenye nini? Kwa Biblia ulishika ndio neno la nani? Sasa akisema liko duniani, liko duniani wapi sasa? Liko kwenye banda la nguo la mbuzi. Neno la Mungu ni hii Biblia ulionayo. Hii Biblia hii ndio neno. Neno la Mungu uko nalo, unalala nalo nyumbani, uko nalo.
Lakini ili lifanye kazi inabidi lisemwe, kwa sababu haliwezi likasikika. Kama hivi hapa tumeliweka hapa, tutalisikia?
Haleluya.
Hatukulisikia mpaka tulivyolisoma.
Lazima neno la Mungu uko nalo, lisome, litafakari, alafu likiri, manake liombe. Haleluya. Amesema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Unaanza kuitafakari kwamba kumbe mimi nimebarikiwa kwa baraka zote ndani ya nani? Ya Yesu. Unaanza kulikiri. Baba nakushukuru. Waefeso 1:3 umesema nimebarikiwa, nami ninakiri mimi sawa sawa ni Efeso 3:1, 1:3, mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Hata hali ninayopitia naitangazia hali ninayopitia kwamba mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Yesu. Neno uko nalo, lakini unaongea maneno yako, unaendelea kujifunga, unafungua milango ya kuzimu. Naomba sana unenisikiliza. Hebu sema, Mungu Baba, naomba nisaidie ndani ya mwaka huu niishi kwa neno lako, nitembee kwa neno lako, nilitafakari neno lako, nilikiri neno lako, nilitende neno lako katika maisha yangu siku zangu zote, ili nione faida ndani ya neno lako katika maisha yangu. Haleluya. Mnanisikia? Malaika wanasikia sauti ya nini? Ya neno. Kwa unapoongea neno, malaika anasikiliza, wanateka sikio. Twende Marko 1:13. Tumalizie. Marko 1:13 anasemaje? Marko 1:13 na Waebrania 1:14. Marko 1:13 na Waebrania 1:14. Tusome kwanza Marko 1:13. Marko 1:13 anasemaje? Marko, kama umepata nisomee. Marko 1:13.
Akawako huko jangwani
Akawapo huko jangwani Siku 40.
siku 40, Hali akijaribiwa na Shetani.
Naye akijaribiwa na shetani,
Alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu,
naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu
na malaika walikuwa wakimhudumia.
na malaika walikuwa wakimhudumia. Huyu ni Yesu, alikaa jangwani siku 40 na wanyama mwitu, lakini malaika walikuwa wanamhudumia Yesu. Haleluya. Malaika alikuwa anafanyaje? Wanamhudumia nani? Siku ngapi? 40 ya jangwani. Twende Waebrania 1:14. Malaika wanaweza kukuhudumia. Malaika wanahudumia watu, lakini malaika wanasikiliza neno. Waebrania 1:14 anasemaje? Tumalizie. Ehe.
Je, hao wote si roho
Je, hao wote si roho watumikao
wakitumwa kuwahudumu wale
wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi nini?
watakao
Wokovu. Je, hao wote si maana malaika ni roho, wametumwa kutuhudumia. Haleluya. Lakini sikiliza, watakuhudumia kama wewe utaishi, utalikiri, utalitafakari, utaliomba neno la Mungu, utaona malaika. Haleluya. Utawaona malaika. Ndio maana jana hapo ule mama nikamwambia ule mama, malaika anakufanyia operation. Mimi nimewaona si mara moja wala mara mbili, malaika kufanyia watu operation. Nawaonaga. Hata mimi wananifanyaga. Kuna maeneo mengine nawaitaga. Mimi ndio maana huwezi kuniona hospitalini. Kwa nini siende hospitalini? Sio kwamba saa nyingine siumwi, lakini huwa natumia huduma ya malaika wanaohusika na operation. Saa nyingine naweza nikatoka uvimbe sehemu, namwagiza malaika, malaika shuka usiku wakati nimelala unifanyie operation ya kuondoa uvimbe. Siku moja nikamwambia dada mmoja alikuwa Tabora, alikuwa na goita. Nikamwambia usiku wa leo malaika atakufanyia operation. Akaota ndoto yuko chumba cha operation, watu wamevaa zile nguo za operation, wanaondoa yale manyama. Ameamka asubuhi, uvimbe hauko. Malaika wapo, si mara moja wala mara mbili. Nimewaona malaika akifanya operation kwa watu. Wako. Wako. Haleluya. Katika kile eneo la maisha yako wako malaika. Kuna malaika wa ndoa, kuna malaika wa uchumi, kuna malaika wa elimu, kuna malaika wa biashara, kuna malaika wa mifugo, kuna malaika wa mashamba, kuna malaika wa uchumi, kuna malaika wa ndoto. Bali katika kile eneo la maisha ya mwanadamu, malaika anahusika kufanyia kazi, kukuhudumia katika kile eneo. Ndio maana saa nyingine nikiombeaga wanafunzi, namwambia malaika anayehusika na elimu yako akufaurishe na kuondoa upinzani katika mitihani yako, alafu namwambia nenda kafanye mtihani. Malaika wapo kila eneo la maisha yako. Lakini nirudie, tunapoenda kushukuru, malaika watakuhudumia kama utakubali, kama wewe utakubali kulisoma neno, kulitafakari neno na kulikiri au kuliomba neno la Mungu, na ukatembea katika neno. Haleluya. Unatembea barabarani, unatembea barabarani, unasemaje? Zaburi 1:3, kila nitakalolifanya, kila nitakalolifanya. Zaburi 1:3, kila nitakalolifanya litafanikiwa. Naenda dukani kwangu, nikifika dukani kwangu leo lazima nifanikiwe. Zaburi 1:3, kila nitakalolifanya litabarikiwa, litafanikiwa. Kila nitakalolifanya litafanikiwa. Lakini akaangalie, unaenda kwenye banda lako la mbuzi, banda la kuku, banda la nguruwe, banda la ng'ombe, angalia unayoongea, angalia unayowaza. Haleluya. Unaenda shuleni, angalia unayowaza tangia ukitoka nyumbani mpaka kufika shuleni. Hapa barabarani unaongea nini? Lakini mtoto anatoka shuleni anaanza kusema Kumbukumbu la Torati 23:13, mimi ni kichwa wala sio mkia. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Kumbukumbu la Torati 28:13, mimi ni kichwa wala sio mkia. Mimi niko juu wala sio chini. Kwa nini asifanikiwe? Hata kama kuna upinzani, malaika anaingilia kati. Lakini sisi hatuongei neno la Mungu, tunaongea maneno ya watu. Fulani amesema, fulani ameongea, fulani, serikali imesema. Serikali ndio iliyokuleta duniani. Haleluya. Aliyekuleta duniani nani? Ni Mungu. Na Mungu hajakuleta duniani bure. Amekuleta akikupa nini? Neno. Mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno la nani?
la Mungu. Hili ndilo chakula chako. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako. Ninakushukuru kwa mambo haya sita uliosema nami ndani ya siku 4 kama msingi wa maisha yangu ndani ya mwaka huu wa 2021. Ninayaombea haya mambo sita ya msingi yajae ndani ya moyo wangu, niyatafakari na kuyatendea kazi katika maisha yangu ndani ya mwaka huu. Ee Mungu Baba, ninauombea moyo wangu uyapokee, uyakubali mambo haya sita yafanyike msingi kwa ajili ya mwaka mpya huu wa 2021, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, neno lako liwe maisha yangu ya kila siku, na ugeuza moyo wangu na kuamuru ulikubali, ulipokee, ulitafakari na kulikiri na kuliomba neno la Mungu mchana na usiku katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu usimame nami ndani ya mwaka huu wa 2021 ninapoendelea na maombi haya ya siku 20 za kufungua mwaka huu. Naomba Baba unihudumie sawa sawa na mapenzi yako, ulitimize kusudi lako katika maisha yangu ndani ya mwaka huu, ulitimize kusudi lako ndani ya familia mwaka huu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpige makofi Yesu. Haleluya. Naomba uweze kuketi. Asifiwe Yesu. Tumemaliza mambo mangapi? 6 ya kuzingatia mwaka huu. Haleluya. Zingatia mambo yafuatayo katika mwaka huu. Tumeyaona mambo 6. Haleluya. Tuko pamoja? Leo ni siku ya ngapi? Ya tatu ya maombi. Haleluya. Kuanzia kesho tutaanza kuingia sasa katika somo la maombi. Haleluya. Wakati leo namwomba Mungu kwamba Mungu leo tunamaliza hii misingi 6. Tunaendelea wapi? Nilikuwa nimewaahidi kwamba tutajifunza somo la nini? Mbingu. Haleluya. Lakini mbingu zimesema subiri. Kwa tutaenda na somo hili. Somo hili la misingi kwa ajili ya mwaka huu, ila kutokea ngazi nyingine. Haleluya. Kutokea ngazi nyingine. Maana yake sasa kuna maeneo ya kuombea. Kwa kuanzia kesho mpaka siku ya 20 tutakuwa tunapita kwenye maeneo ya kuombea kwa ajili ya maisha yako ndani ya mwaka huu. Kuna maeneo ambayo tutapita hata kwenye hiyo mbingu tutapita. Haleluya. Lakini sitaingia sana kundani kama nilivyokusudia. Ila kuna maeneo kadha wa kadha nahitaji tupite katika hiyo maeneo kwa ajili ya kuyaombea. Kwa hiyo jiandae, jipange. Kuanzia siku ya kesho tutaendelea na maombi, ila somo ni hili hili, lakini litakuwa maeneo ya kuombea kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha ya watoto wako, maisha ya wazazi wako na ndugu zako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Neema ya Mungu na baraka zake ziwe pamoja nawe katika ibada na siku ya leo. Chukua sadaka yako tunapoenda kuhitimisha.